Dada, mi nimekuelewa. Vipi, unaweza kunipa namba yako tu tunabadilishana mawazo?
Ubadilishane mawazo na nani? We kizee vipi?
Jamani, mbona mi nimekuomba taratibu tu, ndo upayuke na huo mdomo kama goti la kobe.
Aha, kumbe hujui kupayuka eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Jamani, hiki kizee kinaniomba namba. Haya, nimepayuka sasa. Utanifanya nini?
Jamani, nani anaweza kuchukua namba ya huyu kenge na hii kichwa chake kama bodi ya gari? Tena ndio umeuchochea moto. Alafu mimi niliomba namba tu kwa makusudi. Paka wangu amefiwa na mpenzi wake, nilitaka tu uende ukampe company.
Yaani mimi nikampe paka wako kampani. Hivi we kibabu ni kichaa nini?
Na bado hujauona ukichaa wangu. Kwanza unamsubiri nani hapa? Mbona umezubaa kama maiti iliyotelekezwa?
Namsubiri baba yako, hata sijui kwa nini kachelewa hivi.
Hey, kumbe wewe ni mama yangu mdogo. Hivi baba alikuambia ukweli kwamba tayari ameshakanyaga waya?
Ndiyo, aliniambia. Yaani uzuri baba yako hana ujeuri mbele yangu. Yaani kila kitu ananiambia. Sasa mtu mwenye afya njema mimi wa kazi gani? Hao hao waliokanyaga waya ndio nawataka.